Selous TV, tupo pamoja.
Maandalizi yalikuwa hayako sawa. Kwa sisi kila mechi ukiangalia tuna recover. Mechi ya Mbeya ilikuwa ni tough sana, bahati mbaya, na wala sio kwamba tukufungwa, tulifungwa kwamba hapana, tulifungwa, mpira ulichezwa vizuri tu. Kwa hiyo sisi kila mechi tuna recover. Ukiangalia tulishinda, tulidraw mchezo wa tatu ugenini na Njombe Mji, tumeenda Mbeya tumefungwa, hapa leo tuko ugenini tumepata pointi 3.
Na leo kikosi chako hasa kilikuwa bora katika maeneo gani na hatimaye mpaka mkaweza kupata ushindi huu?
Kweli hebu angalia safu ya ulinzi, asilimia kubwa kimebadilika pale. Tumejaribu kubadilisha, kumchukua huyu kumweka hapa, lakini yote kwa yote ni kwamba tulikuwa, yani huu mchezo ulikuwa ni wa muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajua umuhimu wake kwenye majukumu yake.
Na niwaambia wakati wa half time baada ya dakika 45 za kwanza na pia kuingia dakika 45 za pili.
Kipindi cha kwanza kusema kweli sisi tulishakamata korosho vizuri kabisa. Kwa kilichokuwa kinatugharimu ni kwamba finishing tu ndio ilikuwa shida. Kwa nimekuja nikaelekeza kwamba twende tukapambane, kwa sababu bado game inahitaji ushindi zaidi. Na ndicho tulichoenda kuongea huko sana ni kuendelea kujituma, kwa sababu kwanza kipindi cha kwanza tumewakamata.
Na timu yako kama ilikuwa ikipoteza morali baada ya kupoteza michezo au kutokufanya vizuri katika michezo iliyopita, na kama sasa imezaliwa upya kuelekea mchezo ujao, jinsi gani utakwenda kuzungumza na vijana wako kuhakikisha mnaendelea kulinda walau ushindi huu ili mpate ujao pia?
Kusema kweli walio mbele yetu wana kazi ngumu, na kwa sababu tutakuwa na mechi hapa hapa nyumbani. Sababu ukiangalia hii tulikuwa ugenini, lakini hiyo mechi tutakuwa sisi tuko nyumbani. Kikubwa ni kwamba tulikaa kila mechi sisi tunapopoteza tunakaa, na kwamba ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya kila mchezo unaokuja mbele yetu. Kwa mechi inayokuja kusema kweli itakuwa nzuri mara mbili ya hii. Nina uhakika ushindi zaidi ya usio mdogo.
Selous TV, tupo pamoja.